Naam, karibu katika kijiwe hichi tukizungumza maswala ya michezo, na leo tutakuwa tu kama kawaida. Wajua, unapokuwa daktari, unapokuwa unashindilia sindano, mtoto akilia ukimwonea huruma umpi tiba, ni kwamba akilia nawe sukuma tu, ule uchungu ndio tiba. Kwa hiyo leo hii shindano mpaka iguse mfupa ndio tuweze kuichomoa. Lakini kwacha naweza kumtoa shukrani sana kwa bwana Cleophas Shimanyula, maana tulimtafuta wiki iliyopita lakini hakuweza kupatikana. Alikuwa anakwenda safarini kwa mechi, kwa simu ikawa shida, lakini aliweza kuniahidi kwamba nitajaribu kwa udi na uvumba nisafiri asubuhi nifike studioni. Karibu sana Cleophas Shimanyula kuja katika studio zetu za SemaNaCitizen ili tuzungumze kuhusu Kakamega Homeboyz. Na pia vile vile niko na Boniface Ambani. Kwa wengi mitandaoni wamesikia kwamba amekabidhiwa majukumu ya unaibu mkufunzi wa FC Leopards. Je, Boniface Ambani ni naibu mkufunzi wa Ingwe ama sio naibu mkufunzi wa Ingwe? Huo mzizi wa fitna tutaukata baada ya muda usiokuwa mrefu. Karibu sana Boniface Ambani ambaye aliweka historia ya kupachika magoli mengi sana klabu ya Tusker na pia hapa ligini jina lake linatambulika.
Nashukuru kakali.
Ukienda kule Tanzania watakwambia kazi aliifanya vizuri sana. Niko na Beki Mwamburi ambaye amekuwa kupa matangazo ya soka katika Radio Citizen na pia atakuwa na seli naye kuweza kuchanganua hili swala. Kabla nije kwako Shimanyula, utaniwia radhi. Boniface Ambani, kwa labda pengine kwa kamera ile ambayo inakutizama hivi sasa, wewe ni mkufunzi msaidizi wa FC Leopards au la?
La.
Na tumeona taarifa zikisema kwamba Boniface Ambani ametwikwa jukumu la kumsaidia Mrwanda kama naibu mkufunzi. Hebu tueleze, FC waliwasiliana na wewe unapotuambia la ni kwamba ulikataa, waliwasiliana na wewe, ilikuwaje kabla tuanze mada yetu ya leo?
Baada ya mechi ya wao kucheza na Mount Kenya, kuna official moja alinipigia simu mida ya saa 3 usiku pale, akaniambia kesho asubuhi ni report katika training ya AFC Leopards kama assistant coach. Sasa nikashindwa namna gani, lazima kuwa na utaratibu ha? Huwezi nipigia tu simu kaniambia kwamba ati kesho unaingia kama coach, assistant coach ya AFC Leopards. Lazima kuwa na utaratibu, lazima uniite ofisini, tukae chini tuongee, uniambie kwamba tunakupa hii kazi kwa muda fulani, majukumu yako yatakuwa ni haya. Tumekuwa kwa hii profession for a very long time, yeah? So huwezi kuja tu kuniambia tu oh, sijui nini ya? Mimi mwenyewe najielewa, mimi mwenyewe najiamini, lakini lazima hakuwa na mazungumzo, ni simu tu kwa yeye.
So hakuwa na mazungumzo na ni simu tu, kesho njoo uwe naibu mkufunzi.
Sasa unajua hivyo ndio wamekuwa wakifanya kazi pale, lakini nikaona hawa watu hapana, na kazi haifanyiki hivyo, kwa sababu kiongozi ile kabisa anajua kazi ambayo anaifanya, lazima kuwe na utaratibu. Na kuja pale kaa nani, majukumu yangu yatakuwa yapi, na nataka nisaidie timu kivipi, mkataba wangu ni upi.
Mkataba wangu ni upi? Naam.
Hizo vitu zote lazima tukae chini tuongee. Labda nitakuja pale niseme okay, sasa mkiniita nitaona ile heshima kweli, mmeniita mtaka nisaidie timu. Labda hata naweza amua okay, sawa sawa jamaa, mimi nimekuja lakini hata sitaki mkataba wenyu, basi wacha tu nikuje kwa timu na kuja kumsaidia katika njia hii na hii na hii na hii na hii.
Nisaidie.
Kwa sababu timu yenyewe nimekaa pale naifahamu vizuri, naweza sema kwamba najua haswa ni vitu mbili tatu tunafaa kurekebishwa katika ile timu na irudi katika njia yake ya kawaida.
Kawaida. Naam, kama unaweza kufuatilia, ameweza kueleza wazi Boniface Ambani kwamba yeye si naibu mkufunzi wa Ingwe. Kwa hiyo kuna wengi walikuwa wanasema kwamba ushirikiano wake na Mrwanda utaweza kuzalisha matunda hata katika debi ya kesho, hahusiki kwa lolote, lakini yeye ni mchezaji wa zamani, anaijua timu. Utaenda katika mtandao wa kijamii hashtag yetu SemaNaCitizen, utaweza kuona kauli yake Boniface Ambani akiweka wazi kwamba sio mkufunzi msaidizi wa FC Leopards. Tutalizungumza kwa kirefu baada ya muda usio mrefu. Cleophas Shimanyula, uligonga vichwa vya habari majuma mawili yaliyopita kuhusiana na kutoa uozo uliokuwa katika klabu yako kuhusiana na kupangwa kwa matukio ya mechi. Nini kilikufanya hapa ukaanza kufanya uchunguzi kwa wachezaji wako na mkufunzi ili kuweza kupata ushahidi? Ilikuwa kwa umeshuku, ulipata taarifa kutoka nje? Tuanze kule chini kabisa. Nini kilikutuma hapo kuona kwamba hapa katika timu yangu kuna kitu?
Asante sana Bwana Abdalla. Mimi kitu nitakwambia ni kwamba hii mambo ilikuwa imesikika mwaka jana, lakini hatukuwa na ushahidi wa kutosha. Ikawa lazima tutengeneze mpango tuweze kupata ushahidi ndio tuweze kuongea. Mimi kitu nitakwambia ni kwamba katika wale wachezaji wa hiyo timu nilipata uzuri kabisa kupata ukweli kabisa ambayo inaendelea. Na nilifanya uchunguzi yangu, tuna game tulicheza mbili, tulicheza na Sony Ukiangalia game ya Sony hata utaangalia vizuri sana, kuna mchezaji wangu ambaye alifunga bao ya classic kabisa, alifungia Sony. So baada ya hapo nikasema acha tuendelee vizuri, tukapata hiyo, tukanyamaza, tukatega tena wapi ya Mathare United na Kakamega Homeboyz. Mathare ikawa walikuwa wamepanga kwamba Mathare itupige bao 5 ama 4-1 ndio ile mambo yao ingie sasa. Na kitu mzuri ni kwamba sisi tuliweza kuitega kila kitu na tukapata ushahidi wa kutosha, na nikaweza kupata wachezaji wenyewe, tukapata information na kila kitu. So hapo kuanzia hapo ndio mambo ilikuwa moto zaidi. Hata kocha kusikia kwamba mambo imeendelea na watu wake kidogo wamesikika.
Kwa hiyo nimekuelewa vizuri kama kwa utaratibu kwamba unasema Sony uliweza kuona kwamba kidogo kuna vitu ambavyo kuko umetega. Mathare pia ukaweza kujua. Na baada ya kutega mawasiliano, ni jambo ambalo kwako lina ushirikiano wa wachezaji na mkufunzi ama ilikuwaje kuwaje hasa mpaka ukaweza kujua kwamba hili sio jambo la mtu mmoja?
Kitu ilifanyika ni kwamba hiyo kitu ilikuwa inashirikiana pande ya wachezaji kiasi pamoja na nani na mkufunzi. Na kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye anaitwa Mandela, George Mandela. Huyu ndiye alikuwa sasa ndio mara mingi yeye ndiye anatumwa na pesa kupatia wachezaji wengine. So tuliweza kutega na tukatumia wachezaji wale ambao tukamwambia nichukueni hiyo hela ndio tupate ukweli. Na kweli ikafanyika namna hiyo.
Wakaenda wakachukua hela.
Wakachukua hela hizo 50,000.
Hela yenyewe ilikuwa pesa ngapi Shimanyula?
Na kuna wale, kuna tena nashangaa sana kama Wakenya wetu wanachukuliwa kama gunia, kwa sababu Mganda anapewa 200,000, Mkenya anapewa 50,000. So kuna wale walipata 200,000, wengine wakapata 50,000.
50,000.
Yeah.
Na baada ya kupata labda pengine umenasa sauti, una ushahidi wa pesa umeweza kuletewa, uliweza kupeleka ushahidi kwa vyombo vinavyohusika? Labda mtu ataweza kuuliza, ulijaribu kuweza kuzungumza na shirikisho, ulijaribu kuweza kutafuta ile bodi ya nidhamu, ukaweza kuambia kwamba nimekuja na kitu fulani fulani fulani, uliweza kuchukua hatua kama hiyo?
Kitu mimi nitasema ni kwamba kitu ya kwanza tulifanya maana kabisa, tulipiga ripoti kwenye police station. Ya pili tukaandikia federation na KPL. Tukawaambia sisi kocha amefanya ABCD na A hivi na hivi na hivi. Kitu ya naweza kuambia kwamba ushahidi wetu ambao tuko nao tumeiprotect kwa sababu ni kwa wachezaji. Tumeiprotect kwa sababu tunangoja kama shirikisho, tuseme mfano kama Federation ya Kenya imeandikia Federation ya Uganda kwamba wanamhitaji ule kocha. So that ndio ushahidi wetu tuiweke hiyo clean kabisa, because kila kitu iko sawa. Na ukitaka kuamini mambo yangu, kocha umemsikia mahali popote akiongea, because ametoroka, tumeweka hata polisi wamemtafuta mpaka Uganda kwake hayuko. Unaona? So kwa hivyo amejua kitu ambaye alifanya. Nafikiri ushahidi unaona vizuri kabisa. Na tena mimi sio wazimu kuja kusema iko hivi na hivi na ni kwangu nyumbani. Na nafikiri hata unaweza ona dhihirisho ni kwamba umeona kama saizi hizo game zote tumecheza tatu. Tumeshinda moja, tulipiga Tusker 4, tulipiga Bandari 4-0, tumekuja tumedraw na Vihiga, tumekuja tumedraw jana na Chemelil Sugar. So unaweza ona tangu siku hiyo hatujaipoteza. Na kitu ambayo naweza kuambia ni kwamba kama sio maneno imekuwa kwa hiyo timu, nafikiri tungekuwa nambari 3 ama 4 pale.
Namba 3 ama 4. Kwa hiyo kwamba baada mmeweza kuandika barua kwa shirikisho, kabla naweza kumleta Boniface Ambani na Mwamburi, baada mmeweza kuandikisha barua, mmeandika barua ya shirikisho. Je, shirikisho liliweza kuwasiliana nanyi likawaambia kwamba tumeweza kupata barua yenu, mmetuambia hivi na hivi, tunachukua hatua gani, ama kumekuwa na kimya hadi kufikia leo?
Sasa wametuandikia barua akatuambia wanataka ushahidi. Na kwangu mimi nimeona mambo mingi ndugu yangu, na ninajua vitu vile inaenda. Hizi vitu mingi utakuta zikienda pale zinaenda zinapotea. Mimi nimetaka wao kwanza wahakikishe wameandikia ule kocha ameshikwa pamoja na assistant wake na ule mchezaji, because ushahidi ile tuko nayo yote ni kwa wao. Unanipata vizuri? Na hii kitu ilikuwa ni mbaya sana because hata mwaka jana tukicheza na Chemelil, nafikiri unakumbuka. Tulienda Chemelil, kumbe wachezaji tayari walikuwa wamefanya hivi, lakini sikuwa na ushahidi. Unanipata? Sasa kitu inafanyika ni kwamba mimi ningependa kama federation, tuseme federation ihakikishe imekamata huyo coach, imekamata na assistant wake na huyo mchezaji anaitwa Mandela. Then tuna ushahidi ambao hata Wakenya wakiona watafurahia zaidi. Because zaidi
Unaweza kufurahia zaidi. Na kuna wale wachezaji kuweza kuzungumza, kuna wale wachezaji wengine ambao walikuwa labda pengine wakihusika bado wanapewa nafasi katika timu, ama umeweza kuleta sheria katika timu yako kwamba kama kuna wengine walihusika wasipewe, ama umeweza kuona kwamba acha tucheze tu, labda vile wameshtuka wanaweza kutoa 100% kiwanjani,
kitu ndakwambia ile mambo ya mpango yetu ya ushahidi hatuwezi kuongelesha hapa saizi, because sisi nimekuelezea vizuri wale wachezaji ambao tuko na wao ambao walihusika na wale ambao tulitumia kupata ukweli tuko na wao.
kwa sababu tukisema kama watajulikana kupata ukweli,
Sasa mimi nimekuambia vizuri ninataka huyo kocha apatikamatwe kwanza na nifungue kabisa.
akamatwe kwanza ndio nawe ufunguke.
Hata nitakuja hapa nikuwekee video uangalie, hata utashangaa because tuko na ushahidi wa kutosha. Tulipata kila kitu, tukanasa kila kitu, tuko na vijana wale walihusika wote, tumeandika statement zao kwa kama club, tumenyamaza nayo.
Naam, Cleophas Shimanyula, mwenyekiti wa Kakamega Homeboyz, anasema kwamba anasubiri. Yeye aliambiwa kwamba andike, aliandikiwa barua atoe ushahidi, lakini ameweka wazi kwamba hatatoa ushahidi mpaka wale wahusika wengine waweze kupatikana. Maana kwa taarifa zake ni kwamba maafisa wa polisi wameweza kujaribu kumtafuta mkufunzi Nkata Mganda yule, lakini hajapatikana, msaidizi wake hajapatikana. Ametaja mchezaji George Mandela pia vile. Wakipatikana hao watatu, yuko tayari kuweza kuvunja mbarika hapa hapa runinga Citizen kuweza kuonesha video na sauti za wachezaji. Kuna wengine walihusika kupanga matokeo ya mechi na kuna baadhi aliwatumia ili kuweza kupata ukweli. Boniface Ambani, umecheza mechi nyingi, unaposikia taarifa kama hizi Nini kinakujia katika fikra zako?
Zinaudhi, inakera kabisa, kwa sababu unajua kwa mchezaji kama sijui, kwanza nitaanza kama mchezaji kwanza, kwa sababu mimi nikianza kama mchezaji niseme nimejiprepare vizuri sana, nimefanya mazoezi kila kitu, najua kwamba hii mechi lazima tushinde. Kumbe baadhi ya wachezaji wetu, ndani ya wachezaji wetu kuna wale tayari washapanga mechi kwamba hii mechi lazima tupoteze. Alafu kitu jambo ambalo pia linaudhi na linakera zaidi ni kwamba mhusika mkuu ni kocha. Kocha mwenye anamfanyisha mazoezi. Nyinyi kweli mnaamka asubuhi mapema mnakuja kufanya mazoezi kwamba kuna mechi tunaenda kucheza. Kumbe kocha yeye mwenyewe tayari mechi yenyewe ashaicheza kitambo sana. Ha? Ni jambo la kukera, na kwangu vile Shimanyula mwenyewe amesema, mimi ningependa watu kama hao kwa ukweli wawe funzo kwa wengine. Huyo kocha akamatwe, wale wachezaji pia wale walihusika wote wao pia lazima pia mkono wa sheria isiwache, kwa sababu wachezaji kama hawachezei timu sasa, wamegeuza soka letu sasa kuwa biashara.
Mkono wa sheria usio
Ni kitu mimi waambia wachezaji, ile contract uli sign, tafadhali fuata ile contract uli sign, ule mshahara ulikubaliana nao, kama wanakupea ule ule, wewe ndio mwenyewe ulisign hiyo contract, ile mshahara uchukue, usianze kutafuta hela zingine kando, kwa sababu the only way kama wewe mchezaji utakuwa basi ni hivyo. Lakini ukianza hizi vitu za kando kando, mimi nakwambia mpira utacheza na baadaye wewe mwenyewe utakuwa unajiharibia, utakuwa unajilaani mwenyewe kisoka.
Ndio. Mchango wangu Rashid, nitasema tu ya kwamba nafikiri nitakuwa namuunga mkono Bwana Ambani, maanake alivyosema, unajua kule kujituma pale uwanjani, mchezaji akishajua matokeo yashapangwa, hata ule msukumo wake pale uwanjani hautakuwa, maanake anajua kwamba sasa hivi huyu atafanya hivi, dakika fulani huyu atafanya hivi, ataachilia magoli, kama jinsi ambavyo tumesikia ile taarifa ambayo umetaja pale kuhusiana na FIFA. Kwa hivyo nafikiri cha muhimu ni kwamba kuweza kudhibiti masuala ya upangaji matokeo nchini Kenya. Hili ni donda sugu ambalo linazidi kukua kila uchao, na ukiangalia vile vile pia si Kenya peke yake, hadi katika ramani za mataifa ya nje swala kama hili lipo. Kwa hiyo nafikiri cha muhimu ni kwamba kama tutakuwa tunaona hatua moja ikifanyika, alivyosema Toto Shimanyula, wale ambao walihusika waweze kutiwa nguvuni, na vile vile pia kocha aweze kutafuta. Utapata kuona kwamba hata kama kuna klabu nyingine ambayo kwamba labda manake kuna baadhi ya manake alisema kwamba kuna klabu zingine vile vile pia nahisi ya kwamba vile vile zinafuata mkondo huo. Kwa hiyo kama tutaanza na mfano katika timu ya Homeboyz, utapata kuona kwamba hata zile timu zingine ambazo labda zingeweza kuwa na mshawasha kama waweza kufanya jambo kama hili, kitu kama hicho kitaweza kufanyika. Kwa hivyo nafikiri cha muhimu ni tusipige ile ngoma ya kawaida ambayo tumeizoea kuzungumza hivi alafu mambo yanatokomea. Hapana, kuwe na mfano ambao kwamba unafaa kufanywa, kuwe na jambo ambalo linafaa kuigwa, ili kama timu unataka kupanga matokeo.
na kuigwa.
Maana upangaji matokeo, Rashid, sikudanganye, soka yetu Kenya ndiyo ambayo inadidimia, na hiyo ni hatua ambayo kwamba vile vile inapaka tope katika soko la soka nchini Kenya. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba kusema kweli halileti shangwe na wala halileti natija katika leo.
Leta picha nzuri. Na Bwana Shimanyula, nitarudi kwako na naamini kwamba tutakuwa tunapitia pitia maoni na fursa kuweza kuchangia kupitia ujumbe mfupi ikiwa ni 22422 ama unaweza kwenda katika hashtag yetu SemaNaCitizen. Kauli mbili ndizo zimeweza kutolewa. Ya kwanza ilikuwa ni ya Boniface Ambani kusema kwamba sio naibu mkufunzi wa Ingwe. Ya pili nayo ni ya Bwana Shimanyula kuweza kufafanua kwa nini mnaposikia kwamba hataki kutoa ushahidi, si kwamba amekataa kutoa ushahidi, anao, lakini wahusika wengine wapatikane, aitwe meza ya mzunguko, mbivu na mbichi ziwekwe wazi. Baada ya kuweza kufanya uchunguzi, maana umesema madai uliyasikia katika msimu uliopita na msimu huu, kama mtu ambaye unapenda soka na kama mtu ameweza kusimamia soka, unadhani nini kinachangia upangaji wa mechi? Ni wachezaji kutolipwa vizuri? Ni wakufunzi kutokuwa na uzalendo? Ni nini kinachangia?
Kwangu mimi Bwana Abdalla nitakwambia ni tamaa, kwa sababu kweli tuna shida, tukatai Kenya tuna shida, ambapo mnakumbuka kati ya SuperSport ilikuwa better kuliko saizi, because hata pesa hakuna, hata pesa ambayo SportPesa wanatupatia ni kidogo, iwezi saidia ligi ya Kenya. Nakubali, na unakuta kama timu kama yetu wachezaji wanalipwa 20,000, wengine 30,000, na unakuta mtu anamdanganya na 50,000. Unaona, mtu anamdanganya 50,000, mwingine anapewa 200,000. Unaona inakuwa ni ngumu sana. Kitu mimi nitasema ni kwamba ningependa kama inawezekana hizo bet companies labda watengeneze rules za kusema kwamba ligi ya Kenya isiwe inawekwa kwa bet, itakuwa imetusaidia kitu ya kwanza, kwa sababu hata kule nyumbani, hata kijana wangu mdogo unakuta anachukua simu anataka kufanya nini, kubet, ambayo pia hiyo bet hatukatai kama wanakuja kutusaidia kidogo, lakini wamekuja biashara, kwa sababu ile kitu kufuatana na mdako wangu ama kufuatilia vile nafuatilia bet company ambayo ina deal na hii kitu iko hapa hapa Nairobi, unanipata vizuri, ile inacheza hiyo mchezo hiyo
Ile ile ambayo inacheza, ile ambayo ilikuja za kupanga matokeo huko kuhusiana na watu wengine.
linakuja inachukua coach kama huyo wangu Mshahara anapata labda ni mdogo kwake, anapewa kama 2 million game moja ama 1.5. Yeye anaenda gawa gawa watoto kama 500,000, ambaki na milioni 1. So unaona inakuwa ni tamaa, pia ni njaa.
Shimanyula, kwa udukuzi wako uliofanya na uchunguzi wako ni kwamba sasa hivi si kupata wakala katikati, agent wa kuunganisha kampuni na wachezaji, ni kampuni nyingine ambazo zina madai ya kwamba kampuni yenyewe ya betting inafuata wakufunzi.
Ndio nasema wametengeneza tuseme kama mkataba. Hiyo kampuni ya Bet Company iko hapa Nairobi. Wameshirikiana na wakufunzi pamoja kwa technical bench, wanaweza pata coach, wapate team manager, bora ule ameingia box yao. Sasa yeye ndio wanamtumia katika timu. Kwa mfano, ukute hiyo bet company inaweka 500 million. Unanipata? Hii akiiweka kwa beti yake vile wanaipanga, alafu amepanga kwa timu. Wanasema kisha timu imepoteza. Coach anaambiwa tunakupa milioni yako 1.5. Unanipata vizuri?
Nakuelewa.
So kampuni yenyewe imebenefit, coach amebenefit. Mtu kama mimi mwenyewe kama mwenye timu, kama nikwambie mfano timu kama yetu ni community club.
Timu imeanguka.
Hiyo ni kitu nataka nikwambie. Mimi kwa kila mwezi na spend about 3 million shillings, ambapo sponsor sijakuwa na sponsor kwa muda mrefu. Hivi majuzi ndio county government imejitokeza kutupatia milioni 15 ambayo tunaingoja. Unajua process ya serikali ni mrefu. Sasa wewe niambie, wewe umefanya kazi yako biashara, unatoa milioni 3 kila mwezi. Then mtu anakuja anakufanyia namna hiyo. Unaona ni kitu kibaya sana. Mimi kwanza kiliniudhi because hata huyo kocha ningempata, sijui ingekuwa nini. Mungu amesaidia. Na ndio hapo nasema hata saizi mbele yenu, hata mbele ya ndugu yangu hapa, sitakubali kocha wowote kwa Homeboyz ambaye ni foreigner. Nitahakikisha nimechukua watu wetu wa hapa hapa. Ndiye akikimbia naenda paka kwake tunampata. Naona shida tuko nayo ndio. Na tena kitu moja tunakuwa nayo kama sisi watu wa Kenya, hatuamini watu wetu. Tunaamini hiyo ngozi nyeupe. Lakini mimi nakuhakikishia hata saizi hizo timu ziko na, ukiangalia wale coaches, local coach wanafanya vizuri sana. Yeah.
Na ile madai ya kwamba kuna labda kuna timu kubwa ambazo zenyewe pia ziko mpangoni, pia unayo kwa ushahidi ya.
Kitu mimi nasema ni kwamba sitaongea juu ya timu ya mtu mwingine because unajua kama sasa mtu atakuchukulia sheria. Lakini kitu nakwambia hiyo kitu iko na imekita mizizi Kenya.
Kitu hiko na imekita mizizi Kenya, anapozungumza Bwana Shimanyula na ushahidi ambao hataweza kuutoa wazi, manake uchunguzi bado unaendelea na bado anasubiri kuweza kuitwa na kuweza kuzungumzia. Pametokea pia makala hapa juzi, na si mara ya kwanza kuzungumzia kwamba pia mechi yetu ile kati ya Nigeria na Harambee Stars pale Kasarani, licha kwamba Obafemi Martins kwa anasherekea tu, kumbe kwa kuna baadaye kwamba kuna wajanja washategeza hela. Sasa hii kipindi ambapo tunakwenda katika kombe la mataifa bingwa barani Afrika linatupa pressure kwa sababu mataifa mengine na FIFA inatuangalia vitofauti zaidi.
Yeah, nitakwambia kweli, Abdalla, nitakwambia kwa ukweli, Kenya tumejiweka katika ramani ya wale watu ambao wana fix matches, yeah?
Tunajiharibia badala ya kujitengezea.
Ni jambo ambalo kwa ukweli labda watu wanaweza kulichukulia kivingine, lakini kwangu kama mchezaji ambaye amestaafu na mchezaji ambaye anafikiria kuhusu wale wachezaji wengine ambao wako nchini Kenya, nakwambia ni watu hawajui repercussions zake, kwa sababu kumbuka kwamba kuna maagents wengi sana hapa nje wanatafuta wachezaji, eh? So try to imagine kwamba tayari kila dunia yote mzima ishajua. Hii ni jambo ambalo kuna watu wote karibu dunia yote mzima kwamba wanajua kwamba Kenya ya doping na nini, na tukaangaziwa kabisa.
Kama ile tuliosema masuala ya doping na tukaangaziwa kabisa.
Sasa tena tunaangaziwa katika soka. So inamaanisha kwamba wachezaji wetu dakika moja tu ushamtoa katika line yake na ukimpea hela kidogo, basi ashakubali kufix match, ya? So try to imagine, hebu jaribu kufikiria sasa kwamba kuna huyu mchezaji, kuna agent anatafuta mchezaji, alafu kidogo amepelekwa katika timu fulani kubwa huko nje, lakini at the end of the day kidogo mtu anakuuliza, wewe mtoka wapi? Kenya. Unajua atakuwa tayari na huyu mchezaji ni mzuri, lakini
Ni mzuri lakini tukimchukua na mwanzo kwa position yake defender nini,
nikimchukua katika kwanza defensive nini katika defense ama you know, wacha hata defense ya yeye kwake anaangalia tu kwamba huyu ni mfanyabiashara huyu, angalia penye tumejiweka hapo, ndo tusharibu kabisa soko la wachezaji wote nchini Kenya.
striking nini, huyu ni mfanyi biashara, itakuwa ni vigumu kununuliwa na vilabu.
Itakuwa ni vigumu. Kumbuka ndani ya wiki tu mbili, and then ndani ya wiki mbili Shimanyula akatoka na ile story kwamba kocha wake ana fix matches na kuna wachezaji anatumia. Hatujapumua, hii ingine tena ingine ya Harambee Stars tayari imetokea kwamba miaka 10 zilizopita tulifanya mambo tayari.
Hii limekuja la Harambee Stars, tulifanya mambo,
Hebu fikiria tuko wapi? Tuko wapi katika yeah, itaanza kuchunguzwa.
inatupa nafasi pia mechi tulizocheza pia kuanza kuchunguzwa kwamba kuna uwezekano kama tulishinda.
So kila mechi yoyote yenye Kenya inacheza iko under scrutiny. Hata mkipigwa bao 5 kweli ni halali, mmepigwa kwa ukweli, lakini baadaye wataanza kusema no, hawa watu bwana.
Na unalozungumza ni ukweli, maanake baada ya Shimanyula kuweza kuzungumza, na kuna hatari kubwa tulikuwa tunazungumza hapa Tukiwa na mwenyekiti wa klabu ya Gor Ambrose Rachier na kaimu katibu hapa Bwana Angala, ni kwamba hata baada ya Shimanyula kuzungumza, matokeo ambayo yameweza kupatikana katika ligi hayaaminiki tena, kwa sababu hata kama mtu amefungwa haki, Mathare amepoteza, Bandari imepoteza, nani amepoteza, utakuja kusikia kwamba ni ule mchezo, kwa sababu sasa ni kwamba utamu wa soka unapotea kwa madai kama
Naamini haki. Unapotea. For example, kama saizi nitakwambia tu labda angalia AFC Leopards imepoteza mechi karibu 3-4 zimepita. AFC Leopards inapoteza mechi dhidi ya Zoo, alafu baadaye KCB, alafu baadaye kumekuja kupoteza dhidi ya Mount Kenya. Unajua sasa kuna wale wanafikiria hapana, kwa sababu wanajaribu kuangalia hali ya AFC Leopards na hali ya hizi timu zingine, kiwango cha mchezo na kiwango cha timu zingine na ushindani.
kiwango cha mchezo kwa timu na ushindani.
Wanaona hapa hizi mechi kwa kweli labda wale wameshinda kabisa kihalali, lakini sasa kuna wale wadadisi wenyewe, kuna wale sisi wenyewe labda kwamba hizi mechi kazi zina kwa fixed.
Kuna mwanya tumeujenga wenyewe ule wa labda
Na ukiangalia Rashid, ni kwamba pia mashabiki wenyewe hawafurahii, manake kwa mfano kama alivyotaja baadhi ya mechi ambayo kwamba FC Leopards walipiga na wakapoteza mtawalia. Walichapwa na Bandari kule maeneo ya Mombasa. Nilikuwa pale na ukiangalia ile taswira wale mashabiki walikuwa wamejawa na ghadhabu, wakijaribu wakitaka kuingia ndani ya uwanja waweze kuwanyorosha wale wachezaji wa timu ya FC Leopards. Nikabidi wale maafisa wa usalama walikuwa na wakati mgumu sana kuweza kuwazuia. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba ni issue ambayo haiathiri vile vile pia kuanzia wadau, niseme kwamba wadau wote wanaathirika katika issue. Maana pia mashabiki wenyewe wanataka kufika pale uwanjani na vile vile pia kufurahikia soka, lakini masuala ya kupanga matokeo kama hayo ndicho kitu ambacho kusema kweli kinazidi kudidimiza soka la humu nchini. Na pia katika kombe la dunia, I mean kombe la bara Afrika, mechi zinakuja na kama alivyosema Mbani, usishangae tutakuwa tunachunga kama mambo ndio haya ambayo kwamba tunashuhudia katika ngazi za klabu. Tukifika kule Misri mambo yatakuwa namna gani? Kila mechi itakuwa inachunguzwa. Je, Kenya huu ushindi ambao umeupata dhidi ya Senegal ni ushindi halali? Huu ushindi ambao umeupata hivi, wachezaji wake wamefanya kitu gani?
dhidi ya Ethiopia tutakuwa na kibarua kigumu.
Itapakwa tope pakubwa sana.
Ambani, kabla nije kwa ndugu yangu Shimanyula, ushacheza na ushatamba katika ligi za Kenya, Tanzania, ushawahi kupata nafasi ukaandamwa na mtu akakwambia kwamba wewe bwana wacheka na uzi mara nyingi, taka leo zikija zipige juu, ama leo ukija wewe toa pasi? Maana kama tuweze kuzungumzia wachezaji, labda wachezaji wanafuatwa alafu wanaona kwamba kama nimefuata nimepewa pesa nzuri. Hebu tueleze, maanake wewe ulikuwa katika peak mpaka ukamaliza soka yako na rekodi zako zimesalia, kumaanisha kwamba vilabu vingi vilikuwa vinakutizama na kufunza na kutizama. Je, hizi changamoto hizi za watu kutafutwa ushakumbana nazo katika maisha yako ya kiwanjani,
Nishakumbana nazo katika maisha yangu ya soka na niliziona
na ulipambana nazo vipi kuelimisha wachezaji wanaotizama?
jambo ambalo lilifanyika. Kuna official wa timu fulani aliniweza kuniapproach akaniambia, bwana wewe tu tutakucheza chini ya kiwango, unaelewa, hata kama utakuwa uwanjani ucheze chini ya kiwango. Nikamwangalia hivi nikashindwa kumuelewa, kwa sababu unajua alinipigia simu akasema anataka kununulia kahawa nini, tukapatana. Kama kawaida, mimi ni mtu wa watu, ni hata ukiniita hapa leo sitakataa kuja, kwa sababu sijui kwa sababu gani umeniita. So baadaye tukakaa chini, akaniambia ni hivi na hivi na hivi na hivi, akatoa hela, unaelewa. Nikamwangalia hivi akasema huyu acha nichukue hizi hela. Nikachukua, sikufungua. Sikufungua hizo hela zake, aweka kwa bahasha, aziweka.
Ameweka kwa bahasha yake.
Hiyo timu alikuwa sio weekend hiyo, tulikuwa na mechi. Yeah? Hiyo weekend tulikuwa na mechi, tukaenda tukacheza. Nilipiga hiyo timu yake bao ngapi?
Tatu.
Wale matatu.
Hat-trick. Tukashinda mechi yenyewe. Baadaye nikampigia simu nikamwambia, sasa ndugu yangu, hebu tupatane. Sasa unaona zile hela zako ndio hizi hapa. Acha nikufundishe, nikwambie kitu moja. Jambo ambalo lilinileta katika nchi ni kuwa kusaidia timu yangu kushinda ligi na kuwa top scorer. Hizo bao tatu nimepiga leo zimeniweka katika
Tayari kule katika.
tayari huko juu. Nikamkalisha chini nikamwambia, tafadhali jaribu kufikiria kwamba kuna mchezaji wa timu yako wewe amehongwa kwamba timu yako ipigwe, acheze katika kiwango cha chini.
Acheze katika cha chini.
Utasikiaje kama official? Alinyamaza. Na zile bao nilikuwa napiga si ati nini bana, zile zote ni nilijifanya nijitume zaidi kwa sababu nilikuwa nataka kumprove wrong.
Zikufanya ujitume zaidi. Naam.
Nikamwambia pesa yako ndio hii na usijaribu tena siku nyingine.
Kwa sababu sijaribu tena. Kitu aliniambia, kijana, tangu nianze kufanya biashara nimepatana na mtu ambaye kwa kweli nitakuheshimu maisha yako yote, na tumeheshimiana mpaka saizi.
Hizi biashara nitakuheshimu.
Hata nikienda katika hiyo nchi nikifika hivi,
Naijua hiyo nchi. Ndio maana nimekuuliza kwa mbali, lakini nitaiweka, nitaibana.
ikifika hivi anaambia kijana, bana, ile heshima niko nayo na wewe itadumu milele. Unaona?
Na kitu ambacho kwa sababu nikakuuliza, kitu ambacho hujui ni kwamba taarifa hiyo ilivuja na ikaenea katika hiyo nchi na ikawa ni jambo ambalo liliweza kufunza wengi na ikaweza kuwashtua wengi, lakini si kisa cha uongo, ni cha ukweli. Na pia katika wengi wakifunzwa kuhusu kupinga kupanga matokeo ya mechi, basi mfano unaotolewa katika hiyo nchi ni mfano wa Boniface Ambani. Unaweza ukijua kwamba unataka kwenda wapi na hii ni ofisi yako. Shimanyula, najua sasa hivi ni kwamba kwa baadhi wewe ni mtu mzuri na kwa wengine umewaharibia biashara mbaya sana. Unajua wanakuangalia kama Shimanyula, mbona akazungumza na ile tunatengeza pesa. Umejipangaje? Kwa sababu kuna wengine wale ambao wanasema asante, Mungu akubariki, tuweze kuimarisha soka yetu, na kuna baadhi wanaona kwamba wewe nuksi sana ambayo umeweza kuharibu hii biashara. Umejipangaje na unawaelimisha vipi wale ambao wana fikra kama hizo, fikra potofu?
Mimi kwangu nitawaambia pole sana kwa wale wanafikiria nimeharibu mambo yao, kwa sababu mimi ndo nasikia uchungu. Unajua uchungu wa mwana ujuao ni mzazi. Because kama mfano wakati tunapanga kama tunataka kwenda kucheza kama hapa Nairobi, lazima utoe basi, utoe chakula, utoe accommodation. Unaona yote ni pesa. Kwangu mimi kitu nitasema ni kwamba wale ambao nimewaharibia ni pole, lakini kitu nitasema kwamba lazima president wetu huyu wa federation ambaye ni Nick Mwendwa aamke sasa. Kwa sababu kitu nimekuambia na bado narudia hapo. Lazima majina ya wachezaji wetu wote iwe inawekwa kwenye data. Na wasijaribu kubet. Ama sivyo sheria itengenezwe, wasijaribu kubet
Sheria ije kwamba wachezaji hawaruhusiwi, ama kama itashindikana wachezaji ni kwamba mechi hizi zisiwekwe katika masuala
kabisa. Kwa mfano kama SportPesa unaona walijitoa, hawako katika hiyo bet. So wale sponsors wote ambao wana sponsor Kenya Premier League, mfano wa bet companies, watoke.
watoke.
Watoke kwa namna gani? Wasijaribu kuweka bet ya Kenya, waweke ya nje. Because kitu nakwambia na bado hata Ambani ame testify hapa kwamba alipatiwa. So umesikia amekubali. Sasa sio mimi mganga, na yeye wakati anacheza hata mimi nilikuwa mdogo kwake wakati hizo miaka hizo, tuseme mfano. Kwa hivyo yeye anadhihirisha kwamba kweli hii vitu iko.
Watu utafutwa,
Na mimi nakwambia kabisa ligi ya Kenya hii sio bila kuogopa, mimi hakuna mtu ndaogopa. Ligi ya Kenya iko corruption iko juu sana. Hiyo ni kitu nakwambia for free, na mtu yote anataka nipeleke mahali anataka.
si siri.
Sio siri, kwa sababu nakwambia hivyo kama mimi Kakamega Homeboyz nimepata. Na nimekuambia siwezi ongea juu ya timu zingine. Na najua mengi kabisa kwa kufuatana na hiyo mpango wangu nikipanga uchunguzi.
Naam, uchunguzi wako, maanake kama timu yako inapanga lazima ilipanga na timu nyingine, so unajua ni timu zipi.
Ilipanga na timu nyingine. Yeah, najua kabisa, lakini unajua ukitaja mtu hapa inaleta shida, but mimi nitadili na timu ya Kakamega Homeboyz, na kitu nasema kwamba shirikisho lazima iamke saa hizi kabisa vizuri.
Nitaongeza kidogo hapo kwa Shimanyula kwamba shirikisho lazima liamuke, kwa sababu shirikisho lisipoamuka ili jambo tutazidi kuwa gumu sana kutatua, kwa sababu ukiangalia mpaka saizi
Lakini pia nitauliza swali Boni na Shimanyula, mmesema shirikisho liamke. Ikiwa hichi kimya kitabakia hivi, ama labda pitakuwa hakuna juhudi za kujaribu kuweza kufuata taarifa za Shimanyula na kupata ukweli, kuna lipi la kufanyika kama nyinyi ambao mnapenda soka na nini tunaweza fanya? Kwa sababu kama yeye ni kwamba anasubiri ile siku ataambua kwamba tumewapata wale wahusika wengine, njoo. Endapo kule kusubiri kwake ataendelea kusubiri, tuache yaliyopita tugange yajayo, ama kuna lipi la kufanyika?
Mimi kitu ndakwambia kwamba ligi ikiendelea namna hii hakuna haja hata kucheza hii ligi. Hata mimi kwa
hakuna
Lakini
mfano, mimi naweza sema hata timu yangu akitaka waitoe kwenye ligi nibaki nifanye biashara nyingine, because hakuna kitu mbaya ndugu yangu, wewe umejipanga sasa, umejipanga, umetrain team, umetrain wiki mzima, kumbe kidonda kiko hapo ndani.
kwa kweli.
Na mfano mzuri kabisa mimi ambaye nataka niambie Nick Mwendwa nikiwa hapa katika Citizen, ni vizuri anihakikishie kwamba ananishikia wale watu. Sababu yeye dakika moja anaandika barua kule wapi? Shirikisho ya Uganda. Hawa watu watafutwa waletwe. Kwa sababu tukifanya hiyo itakuwa mfano kwa watu wengine kutokucheza na hela za watu.
Na tutajaribu kwanza kumtafuta Nick Mwendwa kwa njia ya simu, mwelekezo wangu kama ananipata tuweze kupata kauli yake moja kwa moja kwa simu. Kwa hiyo tutajaribu kuweza kumpata ima yeye ama afisa wa mawasiliano katika shirikisho la soka ili tuweze kupata kauli yao na waweze kuzungumza na Shimanyula kuweza kuzungumzia. Unavyomsikia ni kwamba ana uchungu kwa sababu amewekeza katika klabu yake. Kuna ndoto za wachezaji pale ndani, jamii imeweza kuthamini vipaji vitaweza kuonekana. Anasema kwamba kama itakuwa basi hakuna suluhisho, ako tayari hata timu itoke, pigwe marufuku, lakini haina haja tuendelee. Huoni kama tunaharibu kitu ambacho tumekijenga kwa miaka mingi?
Yeah, tumekijaribu kwa miaka mingi, lakini hatimaye wewe kama yeye ni mdhamini wa timu. Ndani yeye anatoa hela zake, anajua kwamba timu inafaa kusafiri kwenda Mombasa. In between hizo preparations kuna vitu vingi sana vinafanyika pale, lakini sasa tunapata kwamba yeye mwenyewe huku anang'ang'ana kwamba vijana wake waende katika mechi, ametumia hela, lakini kumbe kocha naye ako na mipango zake, wachezaji pale tena ndani wako na mipango zao wenyewe. Kwa hivyo kwangu nadhani kitu ambacho sijui tutafanyaje, lazima tuelimishe wachezaji wetu, lazima tuelimishe kwamba jambo ambalo wanalifanya kwa ukweli si nzuri, kwa sababu mi huwaambia vijana, play for the badge and people remember the name at the back of your shirt. Na wewe kumbuke jina ambalo liko katika jezi lako kwa njia nzuri, si njia zile kama hizi zenye tunazizungumzia hapa saizi.
Lakini Totona kidogo na muunga mkono sana aliposema kwamba yule mdhamini labda asiweze kuratibu mechi ambazo ni za Kenya, kuona kwamba labda ni njia mojawapo ya kuweza labda kudidimiza swala hili. Lakini ukiangalia Shimanyula, sijui kama uone kwamba labda hata kama labda tuseme kwamba timu zitatolewa, lakini wale wachezaji waweze kuwekwa kwenye data kama jinsi ambavyo umependekeza kwa rais wa FKF Nick Mwendwa, uone kwamba labda inaweza kuwa njia moja ya wale wachezaji, maanake wanaweza vile vile pia kutumia mtu mwingine na akaweka beti yake pale na isijulikane kama ni mchezaji fulani ambaye ameweza kuweka hiyo beti.
Hiyo ndio nakwambia, hiyo ndio kazi ya shirikisho. Shirikisho lazima uangalie ways and means ile watatumia, ni njia yao. Hata mimi kufanya uchunguzi yangu, wao ndio walikuwa wanatakiwa wanafanya. Sasa unajua mimi nimeingia kazi ambayo sio yangu, ni kwa sababu niko na interest kwa mambo ya football. Kitu nitasema ni kwamba hii kitu ikitengenezwa namna hiyo, kama size mfano tunaweza hesabu vilabu kadhaa, unajua za bet company, sitaki kutaja. Unakuta bet company hiyo ina sponsor team na ikuja hapa mchezo, uliza wao kama wanaweza fanya kazi ya bure, wao wamekuja biashara.
Biashara.
Hiyo ni kabisa nakwambia for free. Utakuta ile pesa wana sponsor, mfano wana sponsor labda timu moja milioni 50. Wao mwaka ikiisha wameunda bilioni kama 2. Unanipata vizuri? Yeah. So kitu mimi nataka kama inawezekana, na hii ndio nimekwambia wanarudi kwa Nick Mwendwa. Wa govern kwamba waseme bet company yoyote ambayo ina sponsor timu ya Kenya isiwe inafanya bet ya Kenya. Kama mfano nimekutumia SportPesa, mimi nimependa vizuri sana. Angalau hela zao ndio kidogo kwa katika Kenya Premier League. Hiyo lazima pia lazima tuwaambie kwamba pia SportPesa waongeze mkono, ndio hizi vitu zisikuwe mingi because hatuna pesa. Hata sasa hizi vilabu hazina pesa. Kama mimi na mwingine na mwingine wala wanajiweza kidogo kutafuta katika biashara, ndio tunafanya. Lakini niko sure 100% vilabu zinaumia zaidi.
Labda tukirudi nyuma, Bwana Shimanyula, katika sema kwamba mkufunzi wako wa awali Bwana Nkata ambaye kwamba uliweza kumfurusha katika klabu ile wakati ambapo Thiong'o alikuwa anakuwa feted kama mchezaji bora wa mwezi Disemba, nafikiri katika mwaka 2018 uliweza kuzungumza pale na ukasema kwamba mshambulizi wako Alan Wanga Wetende ambaye ulimtuka jukumu vile vile pia kuwa kama niseme kwamba msimamizi wa ile timu ama kama mkaimu hivi mkufunzi, ulikuwa unasema kwamba kulikuwa na madai ya kwamba alikuwa anapigwa sabu katika mechi kwa sababu ya kukwepa yeye afunge magoli, ndio ile dili ambayo kwamba kocha Nkata alikuwa anatuhumiwa kwamba ameweka iweze kuingiliana. Sijui unazungumziaje?
Hapo nitakueleza wazi kwamba tulikuwa tumeenda game vizuri kabisa, tunacheza vizuri, tuseme tunacheza vizuri kabisa. Sasa ikawa yeye akaangalia hii Mathare United, akajua Wanga yuko katika data yake, na akajua Wanga pamoja na Moses Mudavadi mfano unakutajia wataja ama na huyo Thiong'o, alibidi akawatoa. Sasa kaingiza ile lineup yake ambayo hataki wafunge. Kwa mfano hata juzi tumecheza na Ulinzi Stars kule Nakuru, wanamtoa Wanga, wanaingiza huyo Mandela. Mfano Mandela anabaki na goal peke yake, anapiga nje. Mimi aliniudhi kama ni nchi zingine kumleta na kumpiga viboko, because ile ndio hata watu wote walikuwa wamesimama wamejua ni nini, ni bao. Kumbe yeye ashapanga tayari hiyo draw inawatosha, tusishinde. Hapo ndo nakwambia hata mimi Wanga amenisaidia zaidi, because Wanga ndiye ameshikilia timu tayari kwa hizi game tatu nimekwambia amenipa point ngapi? Point tuseme ametupa 5, ambapo sio rahisi tangu achukue mpaka saa hizi.
Tano.
Hata ninaona afadhali anaweza endelea tu, sababu kama tutaweka mwingine tena ikuje mambo kama beti inakuwa ni ngumu.
Lakini yeye mwenyewe Wanga aliweza kuzungumza, nafikiri kuna mechi moja ambayo mlicheza na akasema kwamba yeye binafsi anapenda sana jukumu la uchezaji pale uwanjani kuliko ukaimu ambao kwamba ulimtwika.
Ndio nakwambia, unajua Wanga ni leader.
Nadhani kwangu hiyo inaweza kuwa tu stop gap measure saizi kwa Ni kwa kushikilia, kwa sababu kushikilia Homeboyz, lakini sidhani kama yale majukumu utazidi kupea Wanga sana, kwa sababu yeye ni mchezaji.
Kwa sababu kuna shida.
Kitu ambacho labda anafaa kufanya Shimanyula ni kuangalia apige wale makocha kwa hapa Kenya msasa, kwa sababu amesema kwamba kwa sasa hivi atatumiwa kocha wazawa. Kwa hivyo kwangu labda apige kocha wale wako hapa nchini msasa aweze kumpea timu, and then hapo Wanga yuko pale kama senior player ataweza kumsaidia katika kuendesha majukumu ya klabu, lakini kusema kwamba ametwika Wanga yale majukumu kabisa ya kuwa kocha itakuwa ni kazi ngumu kwake kidogo kwa kijana.
Kwanza naweza kuangalia baadhi ya maoni ambayo watu wanatuma hapa katika mitandao ya kijamii. Mwanzo kongole sana, unasifiwa sana, unasema kwamba Shimanyula kweli ni ndume bwana, hakuna mtu anaweza kuja kusema hii maneno, watu wanatengeza hela hapa. Chema Skorira anasema hawa wapangaji ama washukiwa wakamatwe na wawekwe ndani, iwe funzo kwa wengine. Hatutaki sura ya kandanda iharibike nchini, tutashabikia wazungu mpaka lini? SemaNaCitizen ameweza kuzungumza nasi, shukran sana. Na tukiendelea na kuweza kuchukua maoni ya kumbuka wao ni Twitter, baada tujaenda kwa 22422 anasema namuunga mkono asitoe ushahidi kwa sahihi, hata mahakama zetu zina ufisadi, watapoteza. Kocha ashikwe kwanza. Ndio anachosema Nika katika Twitter. Na mwingine hapa pia anakuja anasema malipo duni kwa wachezaji inachangia kupangwa kwa matokeo. Na ndivyo anavyozungumza ndugu yetu. Na tutakuwa tunachukua maoni pia vile vile kwa 22422. Ili swala kwa kweli nataka tuweze kulizungumza kwa mapana. Makala ambayo yameweza kufanywa, taarifa imeweza kutolewa na Shimanyula, na baadaye pakatokea makala ya Harambee Stars. Kumbuka mwaka jana palitokea pia makala alizungumza pia vile vile kuhusu masuala ya Harambee Stars na masuala ya kupanga matokeo ya mechi. Mnadhani kwamba wadau wa soka na vilabu vinafanya ipasavyo kuweza kuzuia hili? Nyinyi mkiona, maana watu wanasema kwamba labda tutakuwa tunazungumza tu ila hakuna juhudi zozote za kujaribu kuweza kuzuia ile swala. Je, mnadhani kwamba kuna juhudi za kimsingi ambazo mmezifuatilia, mmeziona, ambao mnasema Rashidi, tukiendelea hivi tutapiga vita, ama bado hatujaanza kuonesha nia na dhamira ya kuzuilia maradhi haya ambayo yameanza kuwa kama saratani katika ulimwengu wa soka?
Mi kwangu nitakwambia Bwana Abdalla, hii kazi yote bado ni shirikisho, kwa sababu mimi sina uwezo ya kwenda kuzuia bet company, sina uwezo ya kwenda kuzuia mchezaji kuchukua pesa, sina uwezo ya kukataza vitu kama hizo. Kitu nitakwambia ni kwamba, na bado narudia hapo hapo, tuko na shida kubwa kama ligi ya Kenya. Hiyo nitakwambia for free, because uongozi ambao tuko na wao ndio wao wanatakiwa wafanye hii kazi. Kwa mfano kama vile nakwambia bet company, Mwendo anatakiwa summon wote bet companies zote, awaambie ni kwamba tumekubali mnatusaidia kama Wakenya ambao tuko na shida mingi, lakini sasa bet msiweke kwa ligi ya Kenya. Hiyo tumesaidika. Ndio nimekuambia hata mimi kama mmoja wale nimejaribu kung'ang'ana na timu na ambayo ni timu ya community. Tukiangalia kama sasa hivi nikijua naenda kucheza mfano na Tusker, na Tusker tayari wamejipanga kununua game. Unaona inakuwa ni kazi ngumu, ama niende nicheze na Vihiga, Vihiga wanaenda kununua game. Unaona ni kazi ngumu. So itaniogopesha mimi kwa sababu ukipiga hiyo milioni 3 kila mwezi kwa miezi 10 ni milioni 30. Unanipata vizuri? Na ni pesa mingi ambayo nikifungua hata orphanage mzuri kabisa watoto watasaidika. Hata pesa ndabaki na ingine. So ni vibaya sana kama unaweza kuinvest mahali na mahali hakuna mpango iko.
Kilio cha haki. Ambani, tufanyeje? Maanake kuna mmoja alikuwa anasema pia wakati mwingine kabla tuzungumze kushirikishwa na nini, wachezaji pia lazima wawe wanapata vikao. Maanake anasema wachezaji wetu wanasahau kwamba wao ni professional players. Umeelewa? Na lazima uweze kujua kwamba ile ni ofisi yako. Na kuna wachezaji wengi sasa hivi wana ile kwamba mimi akija mimi siachi bwana. Tengeza hela na tengeza hela. Je, mchezaji anatakana pia naye ajengwe vipi? Maanake tuna mchango wa kuwasaidia vijana wetu ndio wafaulu. Maanake wana ndoto na malengo ya kucheza zaidi ya vilabu wanapochezea sasa hivi.
Unajua pale nitarudi back nikisema kwamba it needs kama self discipline ya. Wewe mwenyewe kama mchezaji lazima ujiheshimu. Usipojiheshimu hamna, kwa sababu hata kwambia tu kweli, kama mchezaji hajiheshimu, hata ukilipa mchezaji hata milioni 1 hapa saizi, ha? Kuna wale kama hata kweli unamlipa mshahara milioni 1, alafu unasema maybe match allowance kila game ukishinda shilingi 20,000, atakuja tu kuchanganywa tena kama hajiamini. Nakwambia Abdalla, hakuna namna ingine, ni yeye mwenyewe kama mchezaji. Hii nayo ndio tunasema ni self discipline, self discipline kama mchezaji wewe mwenyewe. Bila hivyo Tutadanganyana kwa sababu hata lipata kuna wale zimekuwa zikifanyika, tumezishuhudia Italy, wapi, kila pahali tumekuwa tukishuhudia. Mimi kuna mechi nyingine vile anakwambia, kuna mechi nilikuwa nacheza nikiwa India, eh? Mechi tushapiga mtu mbili kidogo, kocha akapiga substitution yenyewe ingine, unaangalia hivi, akatoa two central defenders, akatoa goalkeeper. Nikiangalia wale central defense kwanza, mimi mwenyewe nikajishika kiuno kwanza, nikashangaa sasa kama natoa wale nini inafanyika?
Itakuwaje?
Alafu kipa mwenye anaingizwa ni third keeper, hata huwa ashiki, lakini hiyo siku alikuwa amebebwa katika kikosi. Sasa nikashindwa mimi mwenyewe, hata nilikuwa nashangaa kikosi ambacho tumeenda nacho kambini. Tunaongoza vizuri tu mabao mawili, ni kwanza mimi nilikuwa nimepiga kidogo, akapiga substitution nyingine, nauliza mpaka nikaenda nikauliza coach, vipi bwana, nini hiyo ni substitution gani zinakuja kufanya? Kwa sababu unajua kama wewe mchezaji mwenyewe unajua wala wachezaji na unachungwa na timu, lakini mimi sijui.
Na uchungu na timu. Yeah.
Akaingiza nini goalkeeper, haija hatukata dakika 5, huyu ashatega mtu ndani ya box, penalty 2-1. Kidogo ule mwingine cross imeletwa, ameenda ameshika handball, nashindwa ni nini bwana, penalty 2-2,
Penalty.
Wow.
85th minute, kona imepigwa huko, kipa ameenda amechukua, tunajua amechukua, ameachilia hapa nyuma 3, mechi imeisha 3. Haya, imeisha 3, unauliza bwana kunaendaje? Wote hakuna, unajua mkishafungwa, mkifungwa ule mchezaji mwenye anasikia uchungu amefungwa utamuona. Lakini sasa naangalia tu kila mtu pale amefurahi, hata coach ana wasiwasi.
Ana wasiwasi. Ni kama wewe ndio hujui nini kinachoendelea.
So mimi nikakuwa kumbe mimi ndio sijui nini kinachoendelea, lakini ni mechi ambayo iliniuma. After kitu 2 days nauliza wale wachezaji, jamaa, tumefungwa na nyinyi hiyo siku mlikuwa mnafurahi, shida ilikuwa wapi? Mjaribu kunieleza. Ndio baadaye kufanya uchunguzi kidogo kidogo nikaona kumbe ni mechi tayari, kumbe ilikuwa ni mechi imeuzwa.
Ukaelewa. Matokeo yamepeanwa.
Mimi Rashid, kwangu nafikiri itakuwa nitazungumzia kuhusiana na swala la adhabu kwa wale ambao kwamba wananaswa na hatia hii ya upangaji wa matokeo. Kwa mfano kama kocha amebainika kwamba na imechunguzwa ikajulikana kwamba huyu kocha kwa ushirikiano na wachezaji wake na baadhi ya maafisa kwenye timu wanapanga matokeo na imechunguzwa imebainika, basi washushiwe kibano, labda kama ni yeye apigwe kibano labda cha kutojihusisha na masuala ya ukufunzi kwa muda kadhaa, na kama ni wachezaji ambao kwamba wamebainika vile vile pia wamehusika, pia wapigwe ban ya mechi
Pigwe ban.
Kwa
kadhaa. Utakuta kwamba hiyo itakuwa inawapatia funzo.
Yeah.
Utakuta pia kwenye klabu nyingine mtu atakaa hivi aseme kwamba huyo kocha, hata kocha mwenyewe kusema kwa timu nyingine, ataangalia yule kocha wa timu fulani alifanywa hivi. Sasa mimi hata kama anashawishi, hata kama ni mdhamini fulani anamkujia yule kocha, asikudanganye. Yaani kutakuwa na asilimia chache sana yeye kukubali ile ofa.
kuweza kukubali kwa sababu pia kuna swala hapa, kuna
Kwa sababu kuna tofauti gani kati ya ile kufix matches na doping? Zote tu ni same.
sawa. Kuna
Kwa sababu ukipatikana doping unapigwa ban.
naam.
Na life ban. So unapokonywa pia ubingwa na kila kitu.
Unapokonywa pia ubingwa. Ubingwa unaweza kuchukua.
Yeah.
Kuna swala naweza kulizungumzia hapa, kuna anayesimamia ligi ambaye namzungumzia, kuna mwenyekiti wa KPL ambaye huwa mnakaa kuweza kuzungumza maslahi ya vilabu. Kuna shirikisho na kuna wizara. Je, hawa watatu wakati umefika waweze kulishughulikia hili swala kikamilifu?
Yeah, nadhani.
Kwa sababu tungesubiri kwanza kuona kama pengine kuna ripoti imeweza kutolewa baada ya Shimanyula angesema, hata kabla kusubiri shirikisho, ningetarajia kwamba KPL yenyewe iweze kusema kwamba labda tungependa kuwa na kikao cha wadau wa timu, maana kuna taarifa ambayo si nzuri imeweza kujitokeza hapa ndani. Then KPL iweze kutoa ripoti kuweza kutaka shirikisho kwamba kweli tumeweza kuzungumza hivi na hivi na bwana Shimanyula, ili kuna utaratibu wa kuweza kufuatilia masuala. Lakini imeonekana kama hivi vita vinaachiwa upande mmoja
Hapana, kama saizi tumeitwa Jumatatu tuna na KPL.
na KPL. Aha.
Nafikiria wamefanya ni njia mzuri wamefanya.
Jumatatu inayokuja.
Jumatatu hii inakuja.
Aha.
Tunaenda kule, nafikiria ni hizo ukiangalia katika zile nani iko ni kwamba lazima niyo mambo anaenda kuongea. Lakini hata kwa hawa wote ule anaye nguvu ni serikali pamoja na federation.
Shirikisho.
Hakuna kitu kingine.
Kwa waziri Chesa na mwenzake Eric Mwenda.
Ni sababu unaona kama saa hizi unakuta hii KPL si ni kampuni, shirikisho ni federation na kuna serikali.
Naam.
So kitu ningependa ni kwamba nikuambie kwamba kutakuwa na mkutano Jumatatu ambao pia mimi vilabu zote kutakuwa na mkutano, na sasa kutokea hapo mimi pia nataka kujua ni mkutano utakuwa namna gani na itakuwa na nini.
Ama wa vilabu vyote ama
Pia mimi wakiniuliza nitawajibu vile nakwambia, sitawaficha, nitawaambia kwanza mniletee.
kwa katika zile ajenda za barua mliopokea, hii ya match fixing iko ndani.
Iko ndani. Iko ndani.